Ni Jumatatu ya mwisho wa mwezi wa 8. Mtazamaji, uhali gani? Karibu tena, ni siku nyingine tena ya sisi kukuletea yale ambayo yamejiri katika uwanja wa burudani, michezo, siasa, lakini uchumi, bila kusahau mambo yanayoendelea katika jamii ya kila siku. Hii hapa ni Morning Brainstorming inayokujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, yaani siku za wiki. Na kama kawaida tunakuwaga wawili humu ndani. Mimi hapa ni VJ na gurudumu hili litasongeshwa pamoja na mwenzangu hapa Mbonea Daniel. Habari yako?
Salama, mambo vipi?
Uko poa?
Mimi niko mzima.
Mzima?
Unajua nimeshtuka sana.
Niliposema Jumatatu ya mwisho wa mwezi.
Jumatatu ya mwisho wa mwezi. Yaani moyo ukafanya pa. Jumatatu.
Kwamba mwezi umeshaisha au of course mwezi wa 8 umeenda haraka sana sana yani.
Yaani siku zinakimbia kweli kweli. Kabisa, kabisa.
Na bila wewe ukiangalia tu kidogo na kurupuka unashangaa na mwezi wa 9 nao hujauona. Kuja kushtuka mwezi wa 10.
Ah.
Mambo kama haya unajua bwana.
Ehe.
Anyway, mwezi wa 8 mimi nadhani umeenda haraka kwa sababu kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo yametokea mwezi wa 8 kwa ujumla.
Mhm.
Yaani nikipiga mahesabu kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 mpaka hii tarehe 28 mwezi wa 8, yani naona ni matukio kwa matukio, matukio kwa matukio.
Mhm. Kumbe leo tarehe 28.
Leo tarehe 28 bwana.
Ah.
Ehe, kwa hiyo tuna kama siku ngapi hivi?
Sawa. Sawa.
Tunaaga mwezi August ya mwaka 2023 tayari kwa ajili ya mwezi.
Sawa, zingatia lakini tarehe.
Zingatia tarehe.
Leo tarehe 28.
Tarehe 28.
Kesho 29.
Mbona unaniambia nizingatie?
Ah, basi sawa.
Nini?
Familia yako vipi, haijambo? Au hujambo mwenyewe?
Familia yako wote, mimi na familia yako wote tuko wazima kabisa, sijui ya kwako wewe.
Haya, sawa, namshukuru Mungu kwa kweli nimeamka salama. Mungu ni mwema.
Ehe, so Mbonea, katika magazeti kuna kitu gani leo?
Naam. Katika magazeti kuna vitu vingi sana. Mambo ni mengi kwa kweli kwa sababu watu wanataka kujua mambo.
Yes. Watu wanataka kujua mambo na mambo yametokea.
Kwa hiyo mambo yako mengi ya kuweza kuwafahamisha Watanzania, na labda tuyapitie tu katika magazeti ya hii leo ili watu wanaofuatilia basi nPoint waweze mtazamaji wa nPoint waweze kufahamu kile ambacho kimeweza kutokea kwenye magazeti, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine pia ambapo habari zimeripotiwa.
Kimeweza kutokea. Naam.
Sawa, kwa kwanza tuangalie basi gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika habari kubwa zaidi hapa. Iliyobeba gazeti hili ni ile inasema Samia awaweka ma-RC kitanzini, na habari hii utaiona kwa ukubwa wake pia katika magazeti mengi ya hii leo.
Magazeti mengi ya leo.
Hii ni baada ya kumhakikishia wameelewa mafunzo, awataka wasimamie maamuzi yao kisheria, akiwapa rungu kuwabana ma DC, atangaza kumfuta kazi DC wa Mtwara vijijini.
Yes.
Habari hiyo imeandikwa hapo.
Naona hawa wameanza kazi kwa nguvu.
Na hii habari bwana imetokea jana wakati wa mafunzo ambayo yalikuwa yanatolewa pale katika chuo cha uongozi pale Kibaha kwa Mfipa.
Jana, yes.
Rais Samia alikuwepo pale na viongozi ambao walikuwepo ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala walikuwepo pale kwa ajili ya kupatiwa mafunzo hayo. Na habari hii bwana utaiona kwa ukubwa wake pia katika magazeti mengi ya hii leo, imeweza kuandikwa hapo. Na labda tupate maneno kidogo yale ambayo aliweza kuyazungumza Rais Samia katika mafunzo hayo, akiwa anafunga mafunzo hayo jana pale kwenye chuo cha uongozi Kibaha, Pwani, Tanzania.
Katika hayo mafunzo.
Sijawahi kusikia mkuu wa mkoa kamtumbua mkuu wa wilaya, japo kwamba yeye sio aliyemteua, lakini angalau basi kumtisha na kusimamisha na naandika kwa bosi wako alokuteua. Hakuna. Na wapo wanavurunda. Kuna wakuu wa wilaya hasikii la mtu. Kuna mkuu wa wilaya hakai kituo cha kazi, ana mamiradi yake huko, yeye kutwa anakuja anachuma huko, anaenda kujenga huko. Kuna mkuu wa wilaya anategemea kutafuta ubunge, kituoni kwa kazi hakai, anakaa siku mbili tatu yuko huko anakotegemea kwenda kutafuta ubunge. Lakini wakuu wa mikoa mmenyamaza kimya, mnafichiana huko, hamsemi, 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 na wale watu mmewapisha wenyewe. Hii ina maana hakuna usimamizi, aidha mnaogopana au kuna, mimi napenda kutumia neno muhali, kuna muhali katika kuambizana na kusimamiana. Hivyo marasi nyinyi ndio makatibu wakuu kule, lakini Huoni. Kesi nazoziona mi kule wamekata rufaa zikubali au zikataa, anazoniletea katibu mkuu kiongozi, walimu, watu wa afya, sijui nani, watendaji wa chini huko hivi, hizo zipo. Lakini level hiyo wakuu wa wilaya, sijui marasi, madasi, sizioni. Mpaka wapite wakubwa huko waone mambo hayendi, ndio unaletewa taarifa sasa, kumbe hatufai kabisa, hatufai kabisa, muondoe, unamuondoa. Lakini wakuu wa mkoa hamsemi. Anyanyuke mtu aseme mimi nilishaandika kuhusu wangu. Hakuna.
Naam, VJ bwana, umesikia maneno hayo ya mama.
Nimesikia maneno ya mama. Acha viongozi watoke wakafanye kazi kweli.
Kabisa.
Yes.
Mambo ya kukakaa tu na kupitisha pitisha vitu. Kuna neno amesema kwamba kuna baadhi ya watu, yani wa ukuu wa wilaya wajifanya kwamba inapokuwa limetokea jambo linatakiwa kufanyika kwa ajili ya jamii, unakuta kwamba mimi si ndo mkubwa bwana.
Fedha ya maendeleo inaletwa, kwa mfano zinakwenda elimu. Bilioni 1 hii kajenge shule ya wasichana na mabweni na nini na nini. Afisa elimu anadai akatiwe chake kwanza, alafu ndio pesa iende huko. Tunazo taarifa, tunazo. Na hiyo inaelekea ndiyo system. Kwa sababu ingekuwa sio system wasingethubutu sasa kusema hivyo. Na hiyo ikanikumbusha zamani kulikuwa kuna vibonzo vile vinachorwa. Limechorwa bomba kubwa hivi na sahani ya ubwabwa inaingia. Pesa inakwenda TAMISEMI. Nadhani ilikuwa awamu ya 4 ile. Pesa inaenda TAMISEMI, sahani imefanya hivi mlima. Ikaingizwa kwenye hilo bomba, kufika huku mwisho sahani iko flat. Ziko pesa lakini sahani flat kabisa. Ina maana hapo katikati wa mkoa kachukua chake, wa wilaya kachukua chake, wa halmashauri kachukua chake, mpaka inatoka kwenda kwa mwananchi iko flat. Sasa inaelekea hiyo ndio system ambayo iko huko mliko. Ingawa sasa watu wamepunguza kidogo, lakini wapo. Kwa mkoa wa Mtwara upo hapo. Kajitizame vizuri kule kwako. Jitizame vizuri huko kwako. Kuna huo mtindo, maafisa elimu, maafisa afya, maafisa nani, pesa ya mradi inapokwenda iwasavu wao kwanza, halafu ndio wengine. Tena kwa fahari tu. Wala mtu haoni kimeme wala hajisuti kwamba hichi ninachofanya sicho. Kwa wao ni haki yao, ni right yao. Nendeni kasimamieni vizuri. Nendeni kasimamieni vizuri.
Sawa, basi habari hiyo ndo ambayo imeweza kuonekana kwa ukubwa wake katika magazeti mengi ya hii leo. Lakini aliyetekwa Nigeria asimulia siku 21 ngumu chungu. Katika gazeti hili la Mwananchi pia ameandika hivyo. Lakini kiini tiba ya migongano ya wateule wake vyatajwa. Vyote hivyo vimetajwa katika habari hii ambayo tumekwisha kuiona pale
Yes. Ya mama kuongea na viongozi.
ya mama jana kuongea na viongozi katika training au mafunzo ambayo yameweza kufanyika pale Kibaha.
Yes.
Lakini tukiangalia gazeti la Majira lenyewe limeandika serikali yadhibiti kupanda kwa dola. Habari hii iko hapo katika ukurasa wa 4, utaisoma kwa ukubwa wake hapo. Lakini Samia akarabati kanisa la Membe kwa milioni 100. Habari iko katika ukurasa wa 3 pia hapo utaiona hapo. Dr. Mwinyi, Rais Dr. Mwinyi azindua ujenzi kituo Kizimkazi. Ya habari utaiona hapo pia kwenye gazeti hili la Majira. VJ, habari kubwa ni ile ile ya serikali ya wakabidhi rungu ma-RC pamoja na marasi.
Ya serikali. Yes.
Habari ambayo imeweza kuandikwa pia kwenye gazeti la Majira. Lakini Nipashe wenyewe wameandika miradi yenye ajenda za kuharibu maadili, Rais Samia awapa angalizo ma-RC marasi kuwalinda vijana.
Sawa, ni maagizo yale yale.
Habari hiyo imeandikwa hapo pia, maagizo yale yale. Lakini TMA yatoa tahadhari upepo mkali siku 5. VJ, utakumbuka kwamba Ijumaa hapa tulipitia habari ambayo ilitolewa na TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, kuhusiana na ujio wa El Nino, na tukapitia tukaona kile ambacho tahadhari ambayo TMA wametoa.
Nadhani ndo tulipitia habari ya TMA, hali ya hewa Tanzania, El Nino.
Sasa leo wamesema kwamba Wametoa tahadhari kuhusiana na upepo mkali ambao utadumu kwa siku 5. Kwa hiyo
Kwa hiyo kabla ya mvua kuna upepo pia.
yes, kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo pia mtazamaji anapaswa kuyajua ili kuwa makini pia na kile ambacho yes.
Na anapaswa kuchukua hatua vile vile. Sawa.
Haya, wahitimu 760 BBT kupewa mashamba kunolewa JKT siku 30. Habari hiyo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe. Lakini Habari Leo wenyewe imeandika Rais Samia ataka mabadiliko utendaji, hataki maelekezo kutoka juu, awatimua DC Dedi Mtwara. Ma-RC na marasi waagizwa kibiashara, waagizwa biashara zisifungwe.
Zisifungwe.
Habari hiyo iko hapo pia kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini Majaliwa amshukuru kwa fedha za miradi. Habari hii utaisoma kwenye ukurasa wa pili. Vijana 763 BBT kukabidhiwa mashamba kesho.
Mashamba ambayo ndio leo hiyo.
Habari hiyo iko hapo kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Uhuru sasa, gazeti la Uhuru. Wenyewe wameandika hapa, gazeti la Uhuru linajulikana kama gazeti ambalo ni la ukweli daima.
Ukweli daima.
Na hapa wameandika tatueni kero za wananchi. Habari hii imeandikwa hapo, maneno yake huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini PPAA yafuta zabuni uwekaji alama katika mafuta. Haya, ZRA yaja kivingine ukusanyaji kodi. Lakini Dr. Mwinyi
Adhamiria
adhamiria kuboresha huduma za afya.
huduma za afya.
Habari hiyo pia iko hapo kwenye gazeti la Uhuru.
Sawa.
Niambie VJ.
Naona tu habari kubwa ni hiyo, watu ambao wamechaguliwa viongozi hao kwa ajili ya kwenda kutekeleza kazi. Kwa hiyo mimi nadhani tu
Sio kuchaguliwa tu, na darasa pia lilitolewa jana.
na darasa lilitolewa.
Yaani walishachaguliwa na rais, lakini darasa jana limetolewa kwa maana walikuwa kwenye mafunzo jana, na rais ndo alikuwa anahitimisha mafunzo jana kama tulivyokwisha kuona kwenye video ya awali.
Na ni vizuri kama wakiwa wanapewa mafunzo. Unajua kuna sehemu nyingi imeshazoea kwamba mtu anachaguliwa au anateuliwa, mwisho wa siku hapewi mafunzo, labda alikuwa mafunzo yake yani ametoa vyeti vyake kwenye CV sijui nini. Kwa hiyo huwezi ukajua yeye ana uwezo gani wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani hili limekuwa ni moja kati ya suala zuri, na hata viongozi wa chini pia kabla hawajapewa majukumu, hawajakabidhiwa kwenda kwenye vituo vyao, wapewe darasa kidogo.
Sawa. Basi sasa tuangalie yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye magazeti ya hii leo kwenye habari za michezo.
Yes.
Tupitie michezo kwanza hapa ili tuweze kuona yale ambayo yameandikwa hapa katika magazeti ya hii leo. Lakini Majira wenyewe wameandika kocha Yanga Sports Club kuanza kuichambua Al Merrikh. Kiwango cha wachezaji chazidi kumkuna.
Kumkuna. Hapa nadhani kocha anajipanga kwa ajili ya mechi inayofuata. Tayari kombe la shirikisho Afrika linaendelea, Yanga anazidi kufanya vizuri. Tumeona amecheza mchezo wa marudiano dhidi ya Asas na pale Azam Complex Chamazi, na akawa amepindua tena kama kawaida 5.
Sawa. 5.
Yanga anaenda na 5-5. Sasa ngoja tuangalie 5G.
5G.
Yaani wamekula wamewapiga na huko wamekuja wamepigwa vile vile. Kwa hiyo Yanga bado inaonyesha kwamba iko vizuri, na nadhani na kocha pia anakunwa na kiwango cha uchezaji wa Yanga. Kwa hiyo sasa hivi wanajichua sasa dhidi ya timu mechi inayofuata ambayo watacheza na Al Merrikh.
Sawa. Haya. Haya, Simba Power Dynamos wamejitafuta.
Wamejitafuta, sawa.
Habari imeandikwa hapo. Lakini JKT Queens yatinga finali Afrika Mashariki na Kati. Ona kazi hiyo. Michezo yetu bado inaendelea kutangazwa.
Yes, and of course JKT Queens nao ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri sana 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 kwenye soka la wanawake, kwa sababu ukiachana na Tanzania tu, sasa hivi mama ameanza kusupport sana sana kwenye michezo, na especially kwa wanawake anawaambia kwamba bwana, kama mnaweza kufanya hivi fanyeni hivi.
Sawa.
JKT wamekuja kuonyesha uwezo kwamba wana uwezo hata wa yani wanastahili kweli kusapotiwa. Kwa hiyo sasa hivi wapo wameshatinga kwenye fainali huko, na ikitokea kwamba wamepita basi moja kwa moja ushindi unakuja kurudi nyumbani, na tukitoka hapo tunaenda kimataifa.
Nyumbani. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni stage nzuri.
Sawa, Nipashe kwenye michezo wameandika guu la kulia ni hatari mabao ligi kuu bara.
Ni hatari.
Guu la kulia. Unalijua ile guu?
Guu la kulia hili. Sema wachezaji wengi wanatumiaga guu la kushoto. Yaani wafungaji wengi wanafunga na mguu wa kushoto.
Haya, Chama Onana na Baleke wa ubeba mguu wa kushoto huku ya kichwa
Hivyo hivyo hivyo.
yakiwaje?
Kama hata gazeti Nipashe ili apate kusoma habari hiyo kwa uzuri zaidi.
Kabisa. Gamondi aianzia kazi Almeriki. Habari hiyo imeandikwa hapo pia kwenye gazeti hili la michezo, la Nipashe kwenye habari za michezo. Habari Leo wenyewe wameandika Yanga tunataka makundi Afrika. Habari hiyo iko hapo, lakini Simbu ashindwa aja na visingizio. Habari hii imeandikwa pia hapo kwenye gazeti hili la Habari Leo. Uhuru sasa wenyewe wameandika Simba yapiga hesabu kali. Habari hiyo iko hapo kwenye gazeti la Uhuru. Lakini JKT Queens finali kuvaa CBE. Wanawavaa CBE.
CBE CECAFA huko sawa.
Haya, lakini Mwanaspoti wenyewe wameandika sasa beki Simba kule Yanga kuna watu, awataja Pacome, Maxi na Aziz Ki. Tutasoma katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Mwanaspoti leo. Onana Malone hakuna kulala. Habari imeandikwa hapa pia kwenye gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi ya leo. VJ, hebu niambie sasa kwenye burudani ya kimuziki zaidi kuna kitu gani hapo?
Abe. Kwenye burudani ya kimuziki zaidi. Bwana, kwenye burudani ya kimuziki kuna mengi. Lakini katika hayo mengi tunakuja kurudi kwamba last week kunaye rapper kutokea nchini Kenya anaitwa Khaligraph Jones.
Sawa.
Alitupa kibao kwa Watanzania, akasema marapa wa Tanzania wamelala, hawafanyi kazi, marapa wa Tanzania like wanasubiri kupushia. Yaani kuna namna moja aliwapiga bao la kichwa. Ikatokea kwamba marapa wa Tanzania kweli wakawa wamepata hasira, like huwezi ukatukana nchi nzima kwa ujumla.
Sawa.
Yaani wewe hata kama mbona wewe ni mtangazaji, huwezi ukaenda kusema kwamba watangazaji wa Kenya hawawezi kazi. Unafanyaje hiyo? Yaani how can you do that? Na unajijua kabisa huwezi ukafanya hivyo, si ndivyo?
Siwezi kufanya hivyo.
Sasa Khaligraph Jones baada ya kufanya hivyo, Watanzania wakawa wamekuwa mad kweli kweli. Tulimuona na tuliongelea kidogo last week kuhusiana na Rosa Ree jinsi alivyokuwa anamjibu Khaligraph, na ilikuwa ni wakasema tumwachie battle Rosa Ree ambaye ni mtoto wa kike na Khaligraph Jones. Wakasema bwana, sisi wa kiume hatuingili, kina Fid Q akakaa pembeni. Mwana FA ni waziri, lakini naye akasema ngoja nikae pembeni.
Sawa.
Hii battle, kumbuka naye alikuwa ni rapper mzuri tu. Wale marapa wa kiume wakasema tunamwachia mtoto wa kike pamoja na Khaligraph, kwa sababu wewe Khaligraph hata sisi yani hauna thamani ya kushindana na mtoto wa kiume.
Sawa, hebu tutirika nazo basi ili tujue kile kilichoendelea zaidi. Yeah.
Yes. Sasa bwana, issue ya Khaligraph pamoja na Rosa Ree ikawa imeenda sana. Mwisho wa siku Rosa Ree akawa ameachia hits mbili kwa mpigo. Hiyo ikimuonyesha kwamba Khaligraph sisi tunaweza and stuff like that. Kwa hiyo bwana, Khaligraph imefika mwisho wa siku weekend hii hapa akanyoosha mikono juu mara baada ya yeye kuachia nyimbo yake. Kumbe alikuwa anatafuta kiki tu ili apate kuachia na nyimbo yake isikilizwe. And of course kimuziki au kibiashara ameweza kweli kweli, kwa sababu ametafuta kama kiki, na mwisho wa siku wa Tanzania ikabidi tutoke kwenda kumwangalia who is Khaligraph Jones, anaimba nyimbo aina gani, anachana vipi, anafanya nini. Kwa hiyo alipokuja kuachia ile nyimbo akawa amepita na upepo wetu kwamba Watanzania wengi tukaenda kuangalia ana maajabu yapi. Nikiwa kama Mtanzania niko hapa kuconfirm kwa mtazamaji wa Morning Brainstorming, hana maajabu yoyote. Mama Mola Rosa Ree ameshampiga chambavu tayari, lakini madogo tayari wameshaachia nyimbo kibao like kai wewe ni mkali, lakini like hii ni kali lakini sio Jones. Tulimuona pale Mgogo Classic pia aliachia nyimbo, lakini FQ naye anakuambia hivi tunapita naye jina kwa warawara ese ameakanyaga. In other language ni kwamba Khaligraph Jones ameakanyaga. Lakini ule ugomvi sasa hivi umeshaisha vizuri kwa sababu tumeshaona nyimbo ambayo Khaligraph ameiachia, na sio kali kusema kwamba eti itawazidi marapa yetu ya kibongo bongo. Anyway, marappers, hiyo ilikuwa ni call kwamba mmelala, kumbe kazi mnaiweza, lakini kwa nini hamtupi burudani?
Kwa nini hamtupi burudani? Mtazamaji wa Morning Brainstorming, unaweza ukaachia comment yako pia utueleze kwamba what you have to say kuhusiana na hii commotion iliyokuwa inaendelea kati ya marappers wa Kenya na marappers wa Tanzania. Lakini pia utuambie kwamba wewe unadhani Khaligraph Jones anawafunika kweli marapa wa Tanzania? Hebu chukua nyimbo mbili tatu ambazo ameimba Rosa Ree, weka na nyimbo fulani, afu chukua na nyimbo ambazo ameimba Khaligraph Jones. Comment yako utaachia hapa, lakini kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe katika YouTube account yetu, yani @npointtz huko YouTube, lakini pia tunapatikana TikTok, Facebook, Twitter, bila kusahau Instagram @npointtz. Tukiendelea kwenda mbele na habari za burudani, nilishakwambia kwamba Hamisa Mobetto yuko ndani ya nyumba na Shem Shem wa dunia. Tulikuwa tunamtazeni, tulikuwa tunamtafuta tumjue Hamisa Mobetto amemleta nani, anamleta nani, na mwisho wa siku huyu hapa tumemwona Shem Shem ni mzuri, and of course ngoja tuangalie yapi yataendelea kati ya Hamisa pamoja na shemeji and stuff like that. Na kufikia hapo bwana, mimi nakuwa nimemalizana na habari hizi hapa za burudani pamoja na michezo. And Mbonea,
Naam.
kesho kuna mechi tena.
Mhm.
Na hii kwanza tunaanza leo. Leo kuna mechi Azam wanacheza, lakini pia kesho Yanga watacheza nao.
Mhm.
Kwa hiyo ngoja tuangalie pia Yanga wanaendelea kufanya kitu gani, lakini pia Azam watafanya kitu gani, watapindua ile nafasi ya 5 ambayo wapo sasa hivi kwenye NBC au wata hivyo like, ngoja tuangalie.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndo hayo tu, mimi nakuwa nimemaliza.
Kwa hiyo wewe umejipangaje kwenye mechi ya kesho?
Mechi ya kesho mimi sijajipanga.
Mhm. Unadhani ni nini ambacho kitatokea kesho?
Kesho anyway, mimi najua tu boli litakuwa boli boli kweli kweli. Sasa kabla sijamalizia, umesema unadhani kesho sijui nini nini, nikataka kujibu hapa.
Mm.
Nilikuwa jana bwana, kulikuwa kuna vitasa vinaendelea.
Ehe.
Vitasa kule mjini Zanzibari. Na of course vitasa vilikuwa ni kwa ukubwa wake, yani vilikuwa vimeandaliwa kwa ukubwa wake, inamaanisha rais wa Zanzibar alikuwepo pale, Mwinyi alikuwepo na mke wake, walikuwepo viongozi wakubwa wakubwa pale, Alikiba pamoja na mastars baadhi walikuwepo kwenda kuangalia vitasa.
Mhm. Sawa. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo mimi nasema vilikuwepo kwa ukubwa wake, na nilifurahishwa sana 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 na game ambayo imetokea jana.
Mhm. Sawa.
Yaani mabondia wote walisimama na wakaonyesha uwezo wao. Unajua katika michezo ambayo haidanganyi ni mchezo wa kupigana.
Mhm.
Yaani ule uwezo ukala, nikaenda nikapigwa pale nikatoka.
Ah. Mhm.
Unaharibiwa sura unajiangalia. Kwa hiyo mabondia walikuwa wamejiandaa kwa uwezo wao, walioshinda kwa points walishinda kwa points, lakini walioshinda kwa knockout walishinda kwa knockout vile vile.
Mhm.
Sasa nikasema kwa sababu Mandonga ni mtu wetu wa nyumbani kwetu, kwani tusimuongelee?
Mhm.
Bwana Mandonga alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipigana jana, na mimi niliangalia pambano lake lilienda round 6, na katika hizo round 6 alishinda.
Mhm. Sawa. Mhm.
Alishinda kwa round 6, lakini nikaja nikaangalia nikasema watu wanaumia bwana.
Mhm.
Watu wanaumia. Kuna ngumi alikuwa anapigwa. Anapigwa, sema huyu ananyanyuka kweli? Unamwona kabisa yani like kichwani zinayumba fulani hivi, alafu anakuja anasimama. Lakini Mandonga tena amekuja kufanya vizuri sana na alimsimamisha alimsimamisha rais wa Zanzibari, akawa amempigia makofi kwamba Mandonga kumbe kazi unaiweza kweli, sio yale maneno tu.
Mhm. Lakini bwana, kwenye hii michezo ya ndondi, bwana, nilisikia maneno fulani juzi. Ilikuwa juzi, juzi. Mashabiki sasa wapambanaji wenyewe wa michezo hii.
Wapambana, Yeah.
Kuna shabiki mmoja bwana, nikasikia akiwa anaongea anasema kwamba wanaenda Zanzibar kuua. Sasa nikajiuliza, ina maana hii michezo kuuana kumbe kunaruhusiwa au inakuwaje?
Wanaruhusu kuuana.
Maana nilisikia alikuwa anamwambia, alikuwa anaongea na mwandishi fulani hivi. Kuna mwandishi alikuwa anamwambia kwamba bwana, mimi tunaenda Zanzibar lakini tunaenda kuua. Sasa nikashangaa kwamba kumbe kuua nako kuna
Kunaruhusiwa.
lakini naamini kwamba ilikuwa ni katika kupamba tu, ni katika masuala ya ushabiki, si unajua? Mashabiki anashabikia na hivyo na hivi, yaani kuua maana yake anataka ushindi. Hicho ndio ambacho nilikinoti.
Yes.
Yes.
Sasa getting the data right. Tulikuwa tunamwongelea Mandonga hapa.
Mhm.
Mandonga ana kawaida moja ni kwamba akipigwa ni kama amepiga.
Mhm.
Na akipiga ni amepiga. Sasa kilichofanya mpaka mashabiki wakawa wameshangaa, and of course mpaka mimi nikabakia pale na sintofahamu kidogo, ni kwamba Mandonga baada ya lile shindano kuisha akaanza kushangilia.
Mhm. Mhm. Alishinda.
Alishangilia. Si bora angekuwa ameshinda. Hakuwa ameshinda, ni yani alikuwa anashangilia kwa maana ya kwamba anashangilia tu like yes, akipigwa ni kama amepiga tu.
Aha. Lakini unajua ukishacheza mechi, yani hata kama ingekuwa so ndondi, hata ni kama ni mchezo mwingine, unajua kushiriki tu mchezo Bado ni ushujaa yani. Yaani ile kushiriki tu, hata kama achilia mbali kwamba umeshinda au umeshindwa, lakini ile kushiriki tu yenyewe bado ni ushujaa.
Ni ushujaa, lakini au umeshindwa.
Kwa hiyo wakati mwingine mtu anafurahia tu hata ile kushiriki, kuingia katika pambano na vitu kama hivyo.
Lakini sasa kwa Mandonga hiyo kesi imekuwa tofauti. Unajua anacheza game nyingi sana. Yaani zinazidi kuwa nyingi sana, kwa maana ya kwamba mpaka jana ilikuwa ni game ya 14 kwa Mandonga. Na katika hizo 14 game 6 alishinda. Ina maana kunazo game ngapi hapo hakuwa ameshinda. Hii ina set trend mbaya kwa mpiganaji. Ila kawaida ya Mandonga akishinda ni kama ameshinda, na akishindwa ni vile vile kama ameshinda. Lakini pia pongezi nyingi sana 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 ziende kwa Dullah Mbabe. Dullah Mbabe raundi ya kwanza, kabla zile dakika walizopewa zile dakika 2 hazijaisha, tayari alikuwa ameshampiga mtu.
Ah.
Yaani sasa hapa unakuja kurudi pale.
Kazi kubwa hiyo alifanya.
Dullah Mbabe of course ni moja kati ya watu ambao yani ni wale watu ambao ukimwongelea kwenye ndundi wewe huwezi kumweka na watoto watoto. Hasa mtu aliyekuja kumweka naye alikuwa ameshinda, amecheza michezo 4, yani amepigana mara 4.
Yeah.
Unampeleka na mtu ambaye ameshapigana mara 40 na kitu. Sasa Dullah Mbabe alivyoingia akasema kweli mimi huyu mtoto sawa. Akafika pale dakika ya kwanza, ile dakika ya pili inavyoanza, tukaona Dullah Mbabe akaa amemtia mtu ngumi ya ini. Hapo nikabidi nikusanye my data vizuri kwamba imekuwaje ngumi ya ini.
Ngumi ya ini.
Wewe unajua ngumi ya ini?
Uliona?
Si ndio imepigwa eneo la kwenye ini? Wewe ukipigwa hapa tunasema ngumi ya mbavu.
Ah. Kwani ini ilikuwa wapi?
Ukipigwa hapa ngumi ya shavu.
Ini ilikuwa wapi?
Ini silipo mitaa hapa hivi.
Mimi sijui.
Hujui.
Hayo tumwachie daktari wenyewe wanajua.
Sasa na mimi nilikuwa sijui kama wewe, nikawa nimeuliza, maana yake baada ya kupigwa yule mtu hakuweza kunyanyuka tena pale kwa dakika ile. Akakaa kidogo, akanyanyuka moja kwa moja, refa akawa tayari ameshatangaza ushindi kwa Dullah Mbabe. Kwa hiyo hii ikaja kunirudisha kwa nini hakuweza kunyanyuka. Mimi nikiangalia ile ngumi ilikuwa ni kama ngumi ya kawaida tu. Lakini nikaja kwa wataalamu kidogo kuuliza na kuambia, nikaambiwa aisee, ile ngumi ni moja kati ya ngumi hatari ambazo hata mwenyewe kukutana nazo mahali zikimbie.
Sawa, nitazikimbia.
Sawa, sawa. Kwa hiyo alipigwa ile ngumi kiasi kama unaambiwa ikifika pale inakuchanganya, inakuua nguvu, huwezi ukaendelea tena. Kwa mwisho wa siku akabakia pale mpaka data zikija kukaa vizuri uje kunyanyuka. Pambano limeshaisha na umeshahesabiwa dakika sijui sekunde na mambo yanakuwa yako kama hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa yamejiri uwanjani kwenye vitasa huko Zanzibar jana.
Sawa. Sawa, mimi naamini ya kwamba kesho nayo ni siku.
Yes, ni kweli.
Kwa leo tunaweza tukaishia hapo, lakini kesho nayo ni siku. Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, lakini taarifa mbalimbali ambazo tunakupatia na kukuwekea hapo katika channel zetu. YouTube tunapatikana kwa jina moja tu la npointtz, lakini Instagram, Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau TikTok utatupata kwa jina hilo hilo la npointtz. Mimi naitwa Mbonea Daniel, nilikuwa naye VJ hapa ndani ya studio, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaziweka katika chaneli yetu.
Yes.
Hadi wakati mwingine, uwe na siku njema kwako.